Mkate nini? Bwana Yesu asifiwe. Jitume, soma, acha, punguza kupaka wanja wewe, ili uepuke mambo ya aibu. Nenda discussion, fanya assignment. Aibu ina gharama nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Usipoiepuka mapema, utaiepuka kwa aibu zaidi. Haleluya. Unaye unamfunulia funulia, ni mtu lenyewe hata alijaoga, alijafanya agano kama Ibrahimu. Leo unafunulia funuliwa tu ili uondolewe aibu ya kufeli. Soma sasa hivi, punguza makeup, punguza viwanja, uepukane aibu ya elimu. Hebu sema nakataa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Sema nakataa aibu ya elimu, sitafeli, sitatoa mkate. Kuna mtu ananielewa hapa? Hii uzembe uzembe tu, mwisho wa siku unapata mimba, unapata magonjwa, ili aibu zote hizi. Mwambie mwenzio acha kujirahisisha wewe, jikaze. Na kuona unavyojirahisisha rahisisha, na kuona na hivyo vimeseji vyako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vazi la aibu ninalivua juu yako. Sema amen. Leo kila mtu anakujua wewe. Konda anakujua, dereva anakujua, wapiga debe wanakujua, kila mtu anakujua wewe. Hivi huoni aibu wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa umevaa gauni refu, utafikiri Maria na Maria, salamu Maria umejaa neema. Hebu sema kwa damu ya Yesu nakataa aibu. Kwa damu ya Yesu nakataa aibu juu yangu na ndugu zangu na familia yangu, tumekataa aibu. Kuna mtu ananielewa hapa? We are serious. Tuko serious. Yaani soma. Ukisoma vizuri hata hizo aibu za September Conference hazitakupata. Unajificha ficha. Kipindi cha mtihani hata mna discuss. Sababu si wengi wana discuss. Unajifichaga yani usijulikane kama umesapu. Uliyekuwa unapaka wanja. Viruka njia kila weekendi, Rock City Mall. Bwana Yesu, eti nimempata. Jioni jamani, vindoa vya chuo chuo vya miaka mitatu ninavivunja kwa damu ya Yesu. Wewe umeenda kuolewa hapo wewe? Kwani umeenda kuolewa wewe? Unatafuta tu aibu ya elimu. Soma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwambie mwenzio akili kichwani. Mwamfanye namna hii, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Ukiwa na hayo watakuja tu. Wewe sema sema amen, halafu unaenda kufanya mambo ya aibu. Nije nikukute wewe. Yaani nije nikukute, utauacha mkate unauona. Bwana Yesu asifiwe. Kaka, funga zipu wewe. Acha mambo yako hapa. Usitutie aibu. Kaka mzima unakaa una sapu, kumbe umetaka mambo ya aibu. Funga zipu. Kama umekaa na mkaka mwambie funga zipu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako mama yako analipa ada, alafu leo unataka aibu, aibu ya elimu kirahisi. Hebu sema anakataa aibu. Dada, ukisoma hata kama una sura mbaya, ukaja na cheti kizuri na GPA ya maana, hata kama sura inasoma saa 12:15 jioni, utapata heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Sura mbaya kila mtu anazaliwa nayo, lakini uzuri unakuja baada ya aibu kuondoka. Sasa umefeli, umepigishwa limimba, umeachwa hapo, bado una mbele wala nyuma, hata hela ya rosheni una, hela ya makeup una, si utaenda kuwa mbaya? Bora ufaulu vizuri. Hebu sema nakataa aibu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu unanielewa wewe dada wewe? Hivi umeelewa wewe? Na wewe umeelewa? Kama vile nakuona unavyojipeleka peleka.